Kwamba CAG ni independent ni kweli, narudia. Yaani kwa maneno mengine, independence yake yuko huru from the entity that is being audited. Sio yuko huru kama anavyodhani. Kama anakukagua wewe wakati huo, yeye yuko independent, wewe huna pressure, yani huna mamlaka wa kumuelekeza na kumwamrisha kwamba sijui nini anapokukagua wewe. Kwa hiyo anapoikagua serikali, serikali haiwezi kumbana kwa kumpa maagizo ya ajabu ajabu na kadhalika ili asitekeleze wajibu wake. Bunge limetimiza wajibu wake. Achievement za bunge hili tutazitoa hapo mbeleni, ni nyingi sana. Ningesema nichukue muda huu kuanza kuelezea katika muda wa miaka hii mitatu tumefanya mambo gani. Tumefanya mambo mengi. Wako wenye juhudi za kujaribu kuonyesha kwamba bunge hili halina maana, halijafanya. Hiyo ni siasa ya kawaida. Wako watu wako hivyo, wameumbwa hivyo. Yani wako watu ha appreciate kazi ya mtu mwingine, wako watu wa namna hiyo. Lakini tumefanya mambo mengi, tumeshauri mabadiliko mengi, nchi iko mahali pazuri zaidi kuliko tunakotoka. Mchango wa bunge ni mkubwa sana. Tutafika mahali tutatoa ripoti yetu kwa sababu ya muda. Lakini pia tukumbuke bunge halina pingu. Bunge halina polisi, halina migambo. Hatuna waendesha mashtaka sisi. Tuna selo sisi? Au sisi ni mahakama? Wala hatuna viboko vya kuchapa watu. Sisi kazi yetu ni kuishauri serikali na kuisimamia. Lakini tunashauri muhimili kama sisi ambao lazima tuende kwa kuheshimiana. Kazi yetu tukishaifanya tunatoa maoni yetu, tunatoa maagizo yetu, tunaiagiza serikali, na wakati mwingine tunamwagiza yeye mwenyewe CAG kwenda kufanya mambo fulani fulani na kutuletea tena ripoti, na tunafanya hivyo. Na tunashukuru kwamba kwa sehemu kubwa serikali imekuwa ikijitahidi kurekebisha maeneo ambayo yana matatizo. Na leo hii hebu jiulizeni nyinyi, labda mniambie leo hiyo ripoti aliyoleta CAG yenye mambo makubwa ya ajabu ipi? Ipi ina nini ndani yake? Hebu atoke aseme nini hilo alilosema kubwa ambalo wanaliona bunge dhaifu haliwezi kusimamia. Jambo gani? Sweeping statements, professor. Hapana, twende hivyo, ni kudhalilisha tu nchi zetu sisi wenyewe, jambo ambalo si zuri hata kidogo. Na inasikitisha sana kwamba ni vigumu sana kufanya kazi na mtu ambaye anakuona wewe kama taasisi ni dhaifu. Sasa unafanyaje naye kazi mtu wa aina hiyo? Pamoja na kwamba analindwa na katiba, namshauri sana CAG ajitathmini upya. Hatutavumilia hata dakika moja kudharauliwa na mtu yoyote, na tunakasirika zaidi dharau hizo ukizifanya nje ya nchi. Na kwa hiyo basi, kwa mujibu wa sheria ya kinga, madaraka na haki za Bunge sura ya 296 ya sheria za Tanzania, na kwa mujibu wa mamlaka nilionayo kama spika, kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza a cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, suala hili nalipeleka katika kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge ili waweze kulifanyia kazi na kunishauri, na kwa maana hiyo kulishauri Bunge. Kwa hiyo CAG Profesa Mussa Assad anapaswa kufika kwenye kamati hiyo niliyoitaja ya maadili ya Bunge tarehe 21 mwezi huu 2019.
Na kazia wito huu atokee tarehe 21 ili aende kujieleza kwenye kamati na kuthibitisha maneno yake huko Marekani. Na mnafahamu pamoja na kwamba hatuna polisi, hatuna nini, lakini tuna uwezo wa kumleta mtu kwa pingu. Kwa hiyo natumaini wito huu atauzingatia, kwa sababu nataka kumhakikishia sisi sio dhaifu. Lakini pia tunatoa wito maalum kwa Mheshimiwa Halima Mdee, na yeye afike mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge tarehe 22 mwezi wa kwanza 2019 kwa maneno aliyoyasema hivi karibuni kupitia mitandao na picha zake zinaonekana, na mnukuu. Anasema Halima Mdee kwamba roho ya mwenendo wa nchi inategemea uimara wa bunge. Sasa CAG amesema bunge ni dhaifu. Ni kweli, na mimi kama mbunge wa vipindi vitatu nathibitisha hilo. Na yeye naye aje naye, baada ya kusemea vichochoroni huko aje aseme. Na ikumbukwe huyu tumeshampa adhabu kadhaa huko nyuma kwa kutokuweza kutawala ulimi wake na mdomo wake, lakini bado anajiingiza katika matatizo kila wakati. Nimhakikishie hatujachoka, sisi si dhaifu kama anavyofikiri. Na yeye atokee kwenye kamati, atasikilizwa, atapewa haki yake ya kusikilizwa na tutapata ushauri kutoka huko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.